PTV 20 pa asilimia ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mimi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku atayaona machozi yangu. Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Plani nzuri ya game.
Asante.
Umeonaje plani yako ambayo imetibuliwa mwishoni baada ya goli la Simba?
Is workout imefanya kazi, sio? Mimi nafikiri ni mechi nzuri, tumekwenda na game plan na imeweza ku workout. Nafikiri kila mmoja ameweza kuona. Lakini after all mechi ambayo imeamuliwa na mwamuzi.
Kwa nini unasema hivyo?
Ukiachilia mbali goli, lakini zile incident ambazo zinakotokezea. So sad zilikuwa upande wetu. Zilikuwa zinatufavor, zina favor Simba, ilikuwa upande wetu sana. Ukitazama hata game kuna sometime Aishi kaenda kufanya foul kule, hata yellow card ya kupata. Kwa hivyo that is football. Tumepoteza mechi, tunaangalia kinachofuata, sio? Lakini ningependa kuona waamuzi wanaachia hizi timu zicheze kwa uwezo wao, sio?
Kumekuwa na watu wanafanya comparison ya kikosi chako kwa sababu msimu huu kimesajili nyota wengi sana na wakiwa wanalinganisha na hizi timu kongwe. Wewe unazungumzaje performance ukilinganisha wachezaji wako na
Nafikiri tuna progress ukilinganisha mechi ya mwanzo mpaka leo, sio? Tunaendelea, bado hatujakaa sawa, chemistry haijakaa vizuri. Tumesajili karibu wachezaji 12 wapya. Kwa hivyo ni kitu kinataka muda. What I believe that baada ya mechi 6 7 tutakuwa katika kiwango bora tu.
Asante.
Asante.
PTV 20 pa asilimia ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mimi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku atayaona machozi yangu. Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.